Nakushukuru nami kunipa swali dogo la niongeza. Kwanza naipongeza serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan na wizara yenu ikiongozwa na Waziri Ridhiwani kwa kazi nzuri ambazo mnafanya na matatizo ya watumishi yameanza kupungua. Lakini kumekuwa kuna changamoto pale watumishi wanapohamishwa kuchelewa kulipwa pesa zao za mizigo. Nini mkakati wa serikali kushughulikia matatizo haya ya watumishi?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa ufupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Esther Bulaya kwa swali lake zuri, lakini kwa kuendelea kuwasemea watumishi, na mara zote tumeona namna ambavyo amesimama hapa na kusemea watumishi katika nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kauli ya serikali kwanza, uhamisho unapotolewa ni pale ambapo serikali imejiridhisha, imetenga bajeti kwa ajili ya kuhamisha hawa watumishi. Lakini wakati mwingine ni kweli uhamisho umetoka na mtumishi hajalipwa kwa wakati huo, na serikali imeendelea kutoa miongozo mbalimbali kwa waajiri wote katika maeneo yote kuanzia halmashauri na kuendelea, kwamba kuhakikisha unapomhamisha mtumishi lazima uwe umetenga bajeti ya kumlipa yule mtumishi pindi anapohama. Kwa hiyo kama mtumishi amehamishwa, tunapenda kuendelea kuwakumbusha waajiri wote kuhakikisha kwamba watumishi wote wanalipwa kwa haraka pale ambapo uhamisho umetolewa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya maswali ya Waheshimiwa Bunge. Tunaendelea Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana. Mheshimiwa Mwanaenzi Hassan Suluhu, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.